Wataalamu wa mieleka wanakuambia kwamba don't try this at home, ndo kilichotokea jana bana. Hapo jana usiku limepigwa pambano ambapo bondia kutoka Tanzania Hassan Mwakinyo amemkalisha mtu kwa KO. Jina langu ni Daudi Julius, niko na Lusama Hamisi Lusama. Tunazungumzia masumbwi, ngumi, ngumi jiwe, ngumi ujazo. Bwana Lusama, vipi lakini unaweza kwanza?
Naam. Masumbwi? Mimi mwanangu nikupiga ngumi unazima. Yaani ngumi yangu nzito kuliko ya Mwakinyo.
Tujaribu hapa hapa.
Saizi tutakuwa ni beto la linaweza likawa ni beto la vipara sasa, watasema hawataangalia tena ngumi, wataangalia vichwa vyetu.
Watu wanapigwa ngumi wanachanganyikiwa. Wataangalia. Okay, sawa. Jana Mwakinyo alikuwa uwanjani. Nadhani kila mtu ameshuhudia kilichotokea jana bana. Lakini kubwa zaidi ni malalamiko. Watu wamelaumu sana kwa nini pambano limeisha mapema sana. Na kuna baadhi ya maneno nje ya pambano yameshaanza kuzungumzwa. Tuanzie kwenye pambano kwanza.
Unajua tukisema pambano limeisha haraka halafu tukaanza kulaumu, naweza kusema itakuwa kama ni kaushamba fulani hivi, kwa sababu Mike Iron Tyson yeye alikuwa haendi raundi ya pili. Yaani alikuwa anamalizia raundi ya kwanza zikienda sana sekunde 20 27 hapa amemaliza pambano.
Ni raundi ya kwanza tu.
Sasa Hassan Mwakinyo kama alivyosema, amekuwa akitrain muda mrefu, anajua ni kitu gani ambacho anachokifanya. Kwa hiyo kitendo cha kumpiga technical knockout Edo Boy, maana yake ni kwamba alijiandaa vizuri dhidi ya lile pambano.
Mapema sana.
Kwa hiyo hatupaswi kulaumu kwa nini amemaliza lile pambano haraka au kwa nini lile pambano limechukua muda mfupi. Tunachopaswa kufanya ni kumpongeza Mwakinyo kwa kulimaliza lile pambano mapema, si kumlaumu.
Lakini watu walitamani kuona zaidi ya pambano linaenda walau hata raundi 7 hivi. Kwa sababu kilichotokea jana ni sana kwamba umepigiwa tu simu, umetoka hivi nje kuongea na simu, unarudi kitu kimemalizika.
Unarudi unakuta kitu hamna. Sasa yuko hivi, kwenye mpira wa miguu Pep Guardiola aliwahi kusema, the best way to respect your opponent is just to score as much as you can. Kwamba njia bora ya kumheshimu mpinzani wako ni kufunga kila unapokuwa umepata nafasi. Yaani usiangalie udhaifu wake ukaanza kusitasita kufunga kila unapopata nafasi. Mimi ni miongoni mwa Watanzania, sijui tuko wangapi, lakini miongoni mwa Watanzania tunaoamini mpinzani wa Mwakinyo ni dhaifu.
Naona imani hivyo. Kwa nini?
Naamini hivyo.
Kwa nini ni dhaifu?
Na mimi nilivyomuona tu siku ya kwanza kabisa nimemuona ndo yuko kwenye ndege anakuja Tanzania. Ilikuwa ni kwenye page ya moja waandishi wa habari, nika comment pale chini nikasema huyu anaweza kafia ulingoni.
Nakumbuka jana wakati wanatambulishwa pale ulingoni, nadhani hajapoteza pambano lolote, nadhani lile la jana ndo la kwanza. Unasemaje ni dhaifu?
Kuna kitu kimoja ambacho mara nyingi huwa napenda kukisema, na hii si kwa bahati mbaya, huwa ninamaanisha. Kwenye darasa la vilaza yupo wa kwanza, na kwenye darasa la welevu yupo wa mwisho.
Ndio, bila shaka. Wa mwisho.
Sawa? Inawezekana alishinda, alikuwa anakutana na akina nani? Amekutana na mwanaume, raundi mbili zimetosha kumdondosha, tena kwa ngumi ya kushoto.
Kwa kosa la nani? Udhaifu wa mpinzani au promoter?
Ukitafuta kosa ni kosa la promoter.
Ndio alichopelekea.
Yaani hauwezi kuwa kwenye nafasi hata mara moja kumlaumu Mwakinyo. Utakuwa unajikosea heshima na utakuwa unaukosea mchezo wa ngumi heshima. Ila promoter ambaye alienda kumleta Edo Boy, huyu ndiye ambaye anapaswa kulaumiwa.
Stanley.
Kwa sababu gani?
Na sio Mwakinyo.
No.
Kama ambavyo Watanzania wanalaumu.
Mwakinyo katimiza wajibu wake. Mwakinyo kafanya kile alichopaswa kukifanya. Just imagine. Bado yuko kwenye ndege anakuja, watu tukabaini kabisa huyu ni dhaifu kwa Mwakinyo. Watifu angepigwa Mwakinyo, hali ingekuwaje? Ingekuwa tofauti.
Angepewa pongezi Stanley Edo Boy.
Na watu wangesema unapigwaje na mtu wa vile? Sasa kwa sababu alikuja dhaifu, kamtendea haki, kamtwanga raundi ya pili. Kwanza hata raundi ya pili Mwakinyo alimvuta. Yule alikuwa anamaliza raundi ya kwanza.
Nakumbuka moja video ambayo inasambaa sana sasa hivi mtandaoni ni Ibrahim Class. Amezungumza kama ulivyozungumza wewe kwamba ingekuwa ni yeye basi raundi ya pili isingefika. Ni kweli?
Unajua cha kwanza kabisa mchezo wa mchezo wa ngumi ni kama muziki aina ya hip hop. Ladha ya muziki wa hip hop ni majigambo. The same applies kwenye boxing. Boxing ni mchezo wa majigambo, ni mchezo wa yani wa kuwa mjuaji. Yani kwenye mchezo wa ngumi Ni hivi anavyoishi Mwakinyo ndivyo ngumi zinavyotaka.
Lakini muda mwingine inaponza hiyo.
Sasa Ibrahim Class anaongea vile ni just matter ya kutengeneza ile upinzani tu kwamba ngumi hawawezi kukubaliana. Sawa? Na ndivyo mchezo halisi wa ngumi ulivyo. Nimeona kuna mtu mmoja amemzodoa Ibrahim Class. Huyu aliyemzodoa Ibrahim Class hajui mchezo wa ngumi.
Kwa nini?
Mchezo wa ngumi it's all about kutamba. It's all about kumponda mwenzako. Si wote tumeona Mwakinyo kashinda kihalali.
Ndio.
Si amemdondosha mtu raundi ya pili.
Lakini promoter akamtengenezea mazingira ya kushinda.
Sawa? Swali ni moja tu. Si mmekubali wote alishinda mapambano 18 kabla haja kucheza na Mwakinyo?
Amekutana na kina nani?
Amekutana na kina nani? Ndio sasa amekuja kukutana na Mwakinyo akamwambia, mwanangu wewe umeshinda mara 18 lakini wewe hamna kitu. Kajipange. Raundi ya pili kamdondosha tena kwa ngumi ya kushoto. Sio ngumi ya kulia yenye uzito ya Mwakinyo tunayoifahamu, ngumi ya kushoto.
Lakini nakumbuka Mwakinyo aishie kusema kwamba yeye anadai kwamba ngumi zake zinauma lakini hazina uzito, zinauma lakini hajui zinauma kwa namna gani.
Zina uzito. Si hajawahi kupigwa, hajajipiga, yani hawezi kujua. Ambaye anaweza akasimulia uzito wa hiyo ngumi ni Edo Boy, ndio anaweza akafanyaje akasimulia ule uchungu na uzito wa ile ngumi. Kwa hiyo mimi napenda hichi kinachoendelea alichokifanya Ibrahim Class ndivyo inavyopaswa kuwa. Yaani wewe haiwezekani ni boxer alafu boxer mwenzako ambaye tunajua ni opponent wako eti ameshinda, wewe umpongeze kwa lipi? Hicho alichokifanya Ibrahim Class ndivyo kinavyopaswa kuwa. Na ndio maana hata yeye Mwakinyo ana shombo kuliko shombo zenyewe.
Naona hata mpinzani wake Twaha Kiduku naye amezungumza baada ya ushindi.
Afu ndo yani ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Yani ilikuwa ni yani hakuna namna nyingine, lazima wazungumze hivyo, ndio chachu. Sasa nachokiomba Twaha Kiduku najua ana uzito wa juu kuliko Mwakinyo. Akate uzito alafu waingie ule ili tumpate sasa bingwa wa Tanzania.
Waingie ulingoni.
Maana sasa hivi kila mtu anatamba.
Inaweza ikawa ndio pambano kubwa zaidi kushuhudia kwa Tanzania.
Kwenye historia ya ngumi za Tanzania kwenye kizazi chetu hiki ndo litakuwa pambano bora na kubwa kuliko mapambano mengine.
Inawezekana ikatokea.
Mwakinyo ameshasema yuko tayari kupambana imradi tu ziwepo hela.
Twaha Kiduku.
Yeye anamtaka sana Mwakinyo.
Kwa sasa pale
Yaani mtu wa Kiduku yeye anasema yuko tayari kupambana hata bure, imradi Mwakinyo aingie kwenye 18.
Kwa pale mapromota watengeneze bana. Watanzania washuhudie.
Cha msingi ndio hicho, na ninachokifahamu, unajua shida ni moja. Mtu anapokuwa anaishi kwenye misingi kuna wakati anaonekana mjivuni. Lakini to be honest, Hassan Mwakinyo kilichomtambulisha kwenye ulimwengu
Kwa ngumi.
ni ngumi, ndio kimemtambulisha leo tunamzungumzia hapa. Kwa thamani yake yuko kwenye ngumi.
Lakini pia kwenye mdomo yuko vizuri pia naye.
Okay, yuko vizuri lakini sio mwimbaji. Haimbi taarabu, haimbi hip hop, habani pua, yani vyovyote vile afanye. Ni ngumi, sawa?
Ni mtata, anakuambia mtata mtatuzi.
Ehe, ni ngumi ndizo zimezomfanya tunamzungumzia hapa leo. Sasa napenda sana akili yake. Yeye anasema yani huu mchezo ni mchezo ambao baada ya muda mimi nitaondoka. Sitakuwa tena na uwezo wa kufanya nini, wa kupigana. Ni lazima niishi vizuri wakati huu ndio najitengenezea maisha yangu. Unahitaji mimi nipande ulingoni, weka mkwanja wa kueleweka hapo. Kwa hiyo ameshasema ikija pesa ya kueleweka, yeye yuko tayari kupambana na yeyote.
Yuko tayari kupambana. Kwa hiyo una maana
Kwa hiyo mapromota, huyu promoter aliyetuletea Edo Boy ambaye kapigwa tu kila mtu anamuona ni dhaifu, aandae mazingira, amweke Mwakinyo, amweke Twaha Kiduku ulingoni. Twaha, jiandae miezi 6, punguza uzito, fika kwenye uzito wa Mwakinyo, pandeni ulingoni.
Tuingie ulingoni. Tuingie.
Hakuna ngumi zilizokuwa zinasubiriwa kwa hamu kama Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Ilienda Dullah Mbabe alikuwa anaongea sana sana, alikuwa anaongea mno, lakini alipokutana na Twaha akamkalisha, ndio ukawa mwanzo heshima ikarejea pale.
Heshima ikawa imeishia hapo. Naona hata Kiduku kama nani hivi naye kasheki kidogo hivi.
Kashiriki kwa sababu gani?
Hatuoni hata mapambano.
No, ni issue ya maandalizi tu. Akiambiwa kuna pambano atarudi na tutamuona. Unajua sometimes hata Mwakinyo si tulikuwa tumemisi pambano lake. Ingawa karudi jana, to be honest. Mimi napenda mchezo wa ngumi, ila jana sijaridhika.
Unapenda lakini ukiingia ulingoni wewe
Wewe unamaanisha mimi nigombane? Labda mimi na mkurugenzi na mnyuka.
utaweza.
Yeah, vizuri.
Okay, sawa. Nini kifanyike kwa mapromota ili walau tupate ile chachu ya pambano zaidi?
Mapromoter wanapaswa kutuletea watu ambao wako competitive. To be honest, Mimi sikuona kama Edo Boy ni mtu sahihi kwa kupambana na Mwakinyo.
Lakini endapo kama mapromota watatuletea watu ambao wanaweza kumchallenge Mwakinyo, kama atashindwa, hatutawalaumu mapromota?
No.
Kwa sababu promota naye ni sehemu ya yeye kupata hela.
Hakuna siku ninayoisubiri kwa hamu kama Mwakinyo apigwe kihalali. Yaani nitamheshimu sana huyo bondia atakayempiga Mwakinyo.
Si kama kilichotokea Marekani au
Marekani kwa nani?
kwa Mwakinyo.
Mimi Mwakinyo akipigiwa nje ya ardhi ya Tanzania bado nitasimama na Mwakinyo kwa sababu naujua mchezo wa ngumi.
Kwa nini?
Ni ngumu sana kushinda ukiwa away. Yaani ni ngumu kuliko mashindano ya mpira wa miguu barani Afrika ya ngazi ya klabu. Yaani bondia nani?
Mbona kwenye mpira inawezekana? Kwenye mpira inawezekana mtu anashinda ugenini.
Mpira ila sio kwenye ngumi.
Kwa nini sio kwenye ngumi?
Yaani uzuri wa bahati, unapoitwa kwenda kucheza kwenye taifa la mwenzako, yule mwenyeji wako anaenda kujijenga, anaenda kutengeneza brand yake ndani ya taifa lake. Kwa by any means atashinda. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna siku huyu I don't, yani sidhani kama ni mtu mwingine, lakini kumbukumbu yangu inaituma ni Ibrahim Class. Kuna siku alipigwa sijui sio Dulambabe kweli, alipigwa sawa na Katompa. Sawa, alipopigwa na Katompa, Ibrahim Class akasema, yani inawezekana vipi? Yaani majaji mmekaa hapo, sisi tukienda nje tunaonewa, alafu mnampa ushindi mgeni. Ila aliongea ukweli kutoka kwenye nafsi yake, kwa sababu anajua anachokumbana nacho akienda away.
Wakienda nje.
Natamani siku moja aletwe bondia aje ampigie Mwakinyo kwenye ardhi ya Tanzania. Hapo nitajua kweli huyo bondia mtu. Lakini eti Mwakinyo amepelekwa nje, anaweza kaenda hata hapo Kenya Mwakinyo akapigwa.
Okay, sawa. Sawa, moja ya matukio mengine ambayo yanaendelea na wengi wanaendelea kuyatilia macho ni kuhusiana na t-shirt aliyokuwa amevaa Mwakinyo jana. Picha ya Rais Samia, lakini pia huku mgongoni alikuwa ni Tundu Lissu. Ni ishara gani ile?
Cha kwanza kabisa Mwakinyo ameonyesha ni binadamu mwenye utashi ambaye yuko tayari kuelezea feeling zake. Unajua tuko kwenye zama ambazo watu wanaamini Mheshimiwa Rais na Tundu Lissu ni maadui. Yaani tuko kwenye zama hizo. Lakini nimesema kuna baadhi ya watu.
Lakini sio wote wanaoamini hivyo.
Yaani tuko kwenye zama ambazo baadhi ya watu wanaamini hawa watu ni maadui. Na kuna watu wanazitoa kwenye linkio wanazipeka mpaka kwenye ngazi ya familia. Yaani tunaishi kama kuna uadui fulani hivi, kitu ambacho sio sawa sawa. So alichokifanya Mwakinyo jana kwa kuvaa ile nguo, nimeona kuna baadhi ya maandiko wanajaribu kuvutia upande wao, ni vile ambavyo wanaamua kutafsiri. Lakini alichokuwa amekikusudia Mwakinyo, wale watu wote ni Watanzania na yeye ni Mtanzania na anawakilisha pande zote. Wale ambao wanamuona Tundu Lissu ni mtu sahihi kwao na wale wanamuona Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sahihi kwao, wote ni Watanzania. So Mwakinyo pale kwenye ule ulingo alikuwa anaiwakilisha Tanzania. So alichokifanya,
Sio kwamba alikuwa ametengeneza matabaka mawili pale.
no, Mwakinyo yuko, nisikilize, Mwakinyo si ni mmoja, si ni mwili mmoja, sikavaa t-shirt yenye picha ya watu wawili, na matabaka mawili yako wapi?
Kwa sababu kuna upande wa Ndio. Ndio. Kuna Lissu, kuna Rais Samia.
Yeah.
Tayari matabaka pale.
Hakuna matabaka.
CCM na Chadema.
Hakuna matabaka. Yaani ilicholeta ni kwamba CCM na Chadema hampaswi kuwa maadui. And that's why yeye amemweka wa CCM mbele, wa Chadema nyuma. Wewe utabaki unatengeneza tafsiri yako, lakini yeye alichokionyesha pale, hawa wote ni Watanzania, ni Watanzania na wote tunapaswa kusimama nao.
Tanzania
Yaani hayupo mbora kuliko mwingine, hayupo dhaifu kuliko mwingine, wala haone. Yaani unajua tunatengeneza mazingira ya kuonyesha kuna upande uko sahihi, kuna upande hauko sahihi. Huku tunakoelekea sio sahihi. So alichokifanya Mwakinyo, Tanzania ni hii, tunapaswa kujenga nchi hii.
ni moja. Moja.
Ndicho alichokifanya Mwakinyo.
Sawa, tumalizie na kauli ya Kobe Kikala, Diarra wa Yanga.
Jigi Diarra Mnene anasema mapromota walete mabondia ambao watamfanya Mwakinyo endelee kuwa bora. Hii kauli ndo kauli yangu na mimi. Yaani hayo maneno inabidi niyakope.
Hata mimi naungana naye.
Yes, na haya maneno nayakopa kwake na mimi nitayatumia kwamba mapromota kumsaidia Mwakinyo wanapaswa kuleta mabondia ambao watakuwa wanampa challenge kwenye ulingo. Mwakinyo ni bondia mzuri sana sana, anajua kupigana. Lakini atakapokuwa analetewa mabondia dhaifu, yeye mwenyewe amesema hajaridhika kwa sababu alikuwa amejiandaa kweli. Sasa kampiga mtu ngumi moja ya kushoto kakaa. Maandalizi yamefia nini? Ndio maana amefikia hatua amedemand ikiwezekana ndani ya muda mfupi liandaliwe pambano jingine ili walau yeye mwenyewe atiile Kiu yake. So mapromota wanapaswa kuplay part yao vizuri, yani wanapomleta mtu walete mtu wakiona vipi waniandalie mimi na mkurugenzi ni mshone.
Walete mtu kweli.
Sawa, kama kuna promota yeyote basi tayari mpiganaji hapa Bwana Rusama yuko tayari.
Mimi nimeshajichagulia, sio yeyote.
Mapromota wao ndo wataamua ni mtu gani ambao mnaendana naye uzito.
Mkurugenzi wetu wamtafute. Yani mimi haijalishi atanizidi uzito, waniwekee tu.
Lakini kwenye pambano lako natamani walau wote mwe mmenyoa vipara.
Hilo sharti muhimu.
Ili hata kama ukipigwa ngumi ukachanika kichwani, ni moja kwa moja hospitali.
Vipara muhimu. Na yeye nikimdunda achanike.
Haina haja ya kukunyoa sio tufanye nini.
Mapema tu mnamaliza.
Okay, sawa. Asante sana Bwana Rusama.
Mtazamaji wa Anwaary TV, hii ni The Golden Boot. Ulikuwa na mimi Daud Julius, mwenzangu hapa ni Usama Hamisi Rusama. Tumeangazia masumbwi ambapo tulijikita kabisa kwenye pambano la jana ambapo bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo amefanikiwa kushinda. Kwa heri, tukutane wakati mwingine.